Hii ni Habari Kwanza.
Ukiachilia mbali ugonjwa wa corona ambao umeonekana ukiisumbua sana dunia kwa hivi sasa, leo hii mfuatiliaji na mtazamaji wa Habari Kwanza tunakuletea ugonjwa wa Black Death. Ugonjwa huu ulikuwa ukisababishwa na bakteria ajulikanaye kama Yersinia pestis Zunich, ambao walikuwa wanapatikana katika wanyama wadogo kama panya na wadudu wanaoruka. Ugonjwa huu pia ulikuwa ukisambaa kwa kung'atwa na hao wadudu wenye bakteria, lakini pia kugusa maji kutoka kwa waathirika wa huo ugonjwa na pia kwa njia ya hewa kama ilivyo kwenye mafua au corona. Ukiwa umepata ugonjwa huu wa Black Death, dalili ambazo zilikuwa zikionekana ni kuchoka, lakini pia homa kali, mwili kuuma, kusikia kichefuchefu pamoja na kutapika. Huu ugonjwa ulianza mnamo miaka 1340 na kuisha mwaka 1353, na kikubwa ambacho ikaona leo ni kusimulie zaidi ni kwamba iliua takribani nusu ya watu huko Ulaya, yaani 60% ya watu wote Ulaya. Kitu ambacho kilisababisha ukawa ugonjwa hatari ni kwamba kulikuwa na ukosefu wa wataalam pamoja na vifaa vya matibabu, ndio kilichochochea vifo vingi vya watu kutokea. Mfuatiliaji na mtazamaji wa Habari Kwanza, ukiachilia mbali sasa ugonjwa huu wa Black Death, sasa hivi nakuletea magonjwa 10 ambayo yaliwahi kusababisha vifo vingi zaidi duniani. Ugonjwa wa kwanza ni huo wa Black Death ambao ulisababisha vifo milioni 200, lakini New World Smallpox ambao ulisababisha vifo milioni 56, lakini pia ugonjwa wa Plague of Justinian, ugonjwa ambao ulisababisha vifo milioni 50, lakini pia Spanish Flu ambao ulisababisha vifo milioni 50, HIV/AIDS ambao ulisababisha vifo milioni 35, lakini Hong Kong Flu ambao ulisababisha vifo milioni 21. Third Plague ulisababisha vifo milioni 12, lakini Antonine Plague ambao ulisababisha vifo milioni 5. Japanese Smallpox ulisababisha vifo milioni 1, lakini Italian Plague ambao ulisababisha vifo milioni 1. Coronavirus au COVID-19 ndio huo ambao tuko nao hivi sasa, na ugonjwa huu bado unaendelea kuua kwenye baadhi ya nchi, lakini tumwombe tu Mwenyezi Mungu, lakini pia tufuatilie yale ambayo yanatoka katika wizara mbalimbali ambazo zinajishughulisha na masuala ya afya ili kuhakikisha kwamba tunakuwa tunajikinga na ugonjwa huu wa corona. Hii ni Habari Kwanza, fahamu kuhusu.